As we carry on with your fix of Entrepreneurship Tuesday, and special thanks to Masai KTA for that amazing playlist. Enjoying the music from across the world today. No more 22162. We are on Twitter now. Y254 Channel is our handle on Twitter. Y254 underscore channel is our handle on Instagram, and Y254 on Facebook, or you can hit me up directly at It's Barrymo on every social media platform. So my next guest of the day has an amazing way of approaching his art, and he has this special one called Sponge Art, and is also a painter, and he has an amazing bag on set with us here today. He goes by the name of Makumi Njue, all the way from Embu County. Embu is represented on YInTheMorning today. Karibu sana.
Thank you so much.
All right. So Makumi,
Yeah.
your art stands out. I just took a glimpse at a piece.
Yeah. Yeah.
There is my favorite piece. I won't tell people my favorite piece, but there's something different about your form of art.
Yeah.
Before we talk about it, maybe unaweza ambia watu Makumi ni nani na anatoka wapi?
Yeah. Makumi ni msanii. Msanii kwa mambo mbalimbali, lakini kwa leo tunaongelea usanii wa mambo ya kuchora. Nimetoka bandi ya Embu, Runyejes. Na kazi yangu ama sanaa yangu kwa saa hii mambo ya uchongaji. Lakini sio kuchonga kwa miti. Sasa tunachonga kwa sponge.
Mnachonga kwa sponge.
Kwa sponge.
All right.
Ile kitu ile sponge wanatupa tupa iko, wanasema hiyo haina kazi tena. Hiyo sasa ndio natumia kutengeneza vitu. Unachukua, unaosha vizuri, unaanika, alafu unafanya kazi yako vizuri.
Very interesting. Sasa raw materials zako ni sponge na ununui, una recycle.
Yeah. A sponge. Yeah. Na recycle.
So una take care of the environment as much as you are approaching your art, na unatengeneza pesa kutoka usanii wako.
Yes. Yeah. Yeah, you know, sasa gava imesema kuhusu mambo ya Kenya Vision 2030. Na kuna mambo ya kuhifadhi mazingira. Initially, I was doing a stone sculpture and wood sculpture. Na you can imagine umekata mti ya kama 80 years. Enyewe hiyo mti ikianguka hapo na unaiangalia tu na yenyewe kuna kitu pia yeah, kuna kitu umekosea.
Nimeua 80 years of life. You don't feel right. Na naweza ona wewe ni rasta pia.
Yeah.
So you have love for life.
So that's it. So nafikiri naona yenyewe sasa hiyo ni mti imeanguka. Hata nikipanda nyingine yenyewe itaweza kuwa nina rest kama haijafika hiyo kiasi. Unajua sasa pia kufika hiyo 8 years pia imekuwa noma. So nika decide nini tena naweza fanya? Niendelee na job yangu ya carvings na bado pando nihifadhi mazingira. And beside that, bila hiyo nikifanya nafanya hiyo mambo ya stone sculpture, mkono yangu iliumia. So nikafikiria kwani
So huku mkono imeumia, huku unataka kuhifadhi mazingira.
kuhifadhi mazingira.
All right.
Yeah. So nikafikiria sasa hii mambo ya art kweli imefika mwisho ama ni aje? So nikafikiria nini tena naweza fanya niendelee na job yangu. Nikafikiria nianzie na ni try kama kitu kama polythene. Unaona ile makaratasi ile ingawa imebana juzi tu. Unachukua unachoma, unachoma, unaweka kwa kidrum, unachoma. Alafu sasa unangoja ikue kidogo, unatadasa.
Ikuwe solid.
Inakuwa kama ni kisu na sasa unachonga. Lakini man, inachoma. Inachoma kasema hapana.
Inachoma pia. Hiyo pia ukasema hapana.
Nikasema hapana, hiyo acha ikae hii. So nikafikiria, si nitry sponge. Nikatry ya kwanza ikafail. Nikatry ya pili pia kidogo ikaingiana, kidogo si sawa. Sasa kuna mti fulani huko pande ya home. Inaitwa maji ya white, maji ya white. So wakati nimekia tatu, nikafikiria hii mti pia, hii maji yake inakaa kama glue. Sina supply kwa hii sponge nione itaweza kaaje. Nikatengeza, ilikuwa mama ana ile mama wa traditional woman, anatengeza ile uji. Alafu nika apply hiyo sap juu. Si kitu ikaingiana. Nikasema ndio hiyo sasa. Mamiti, that's it.
Then you figured out your form of art. Ushaiona mtu mwingine akifanya this form of art before?
By the way, for now I'm in the process of patenting. No one is doing it.
Patenting.
Worldwide, no one is doing it. Sponge art, no one.
Whoa. Be sure to patent really fast because a lot of people watch YInTheMorning.
Yeah. Yeah.
Now, I'm not saying I don't trust you, YInTheMorning family, but this is a source of wealth right here.
Yeah. But also, hata wakipia hiyo style, hata sasa nikiambiwa ati ni satisfy dunia yote na hii piece, sitaweza. So it's also good wengine huko nje waifanye tu bado.
Haina wasi.
Mkulie, kila mtu get a piece of the cake.
Mimi nilipewa pale na jaja. Pia mimi nipeane tu pile kama ni hiyo.
I love your energy and I love your spirit.
Yeah.
As you can see, if we can get a long shot of the set right now, you can see the pieces of art from this one to that one to this one. This one is special. This is different. This is a painting.
Yeah.
But this one, that one, and this one are sponge art. And this is something that Makumi Njue came up with all the way from Embu County. This is the first person, and this is the first time I'm seeing this form of art. And yes, it's amazing. Only on YInTheMorning. Makumi Njue.
Yeah.
So after all this, unataka kuniambia hakuna sponge ushainunua hata moja? Zote ni recycled?
Saa ingine customer nakuanga wako wengi. So unapata zile pia niko sasa nimekusanya, bado hazitoshi. So I have to buy from the shops, from the hardwares. To satisfy now my resources, eh? So I have to buy some. But mostly I just collect from people.
You just collect from people.
Yeah.
This is very timely because yesterday my co-host Hilda Wathithi had an interview about governance and climate change and protecting the environment.
Yeah. Yeah.
The conversation was about protecting the environment, and you found a way to protect the environment while still making money off it.
Yeah. Yeah.
How important is the environment to you?
Hello. Environment. When you say of environment, talk of environment. If you destroy your environment, you are destroying yourself. Because I'm waiting for a day when the human race will know that environmental degradation leads to human destruction. Tukiunderstand ati kuharibu hii mazingira, sisi wenyewe tunaisha. Na ngoja tu hiyo siku bado.
And one thing, watu hawaelewi, the environment can survive without us, but we can't survive without it.
That's it. You know, in the beginning kama Mungu anasema, alianzia kuumba hiyo environment, hiyo kila kitu. Sisi hatukuwa.
And it existed. Ndio sisi tukaumbwa siku ya mwisho.
Ikakua. Ya hiyo siku ya saba huko. So inaweza tu kaa kama sisi hatuko.
But sisi hatuwezi kaa kama haiko.
Utakaa wapi?
So we have no choice but to take care of it.
That's it.
Alright, kama entrepreneur, biashara una run namna gani? After kuunda pieces zako, how do you make sure imefikia wateja wako?
For now I have a workshop on the roadside at In Embu.
In Embu?
I'm also in Facebook. I have a page called Big Hand. By the way, my work is called Big Hand Artwork. I'm Artcoms. So kwa FB niko na pia page inajiita Big Hand. Unaweza nipata hapo. Bado niko kwa WhatsApp. Jina Makumi Njue. Utanipata. So kwa saa hiyo ndio ile njia nauza nalo, lakini bado huwa naenda kwa my exhibitions. Nafanya networking na artists wengine wako within the country. Hata kidogo pia nje ya Kenya kidogo.
Nje ya Kenya kidogo. Umesafiri country kama gani? Usanii imekupeleka hadi wapi?
Nimesafiri country kama 5-6.
List them. Ringa kidogo.
Nimesafiri Rwanda. Hii hapa nimesafiri Rwanda. I've been to Cape Town, been to Malawi, been to France, and nearby Tanzania.
All right, neighboring Tanzania.
Yeah.
Country gani ilikubamba sana? Out of all the five, which one imestick in your head? Which one gave you that memory?
Bado kitu ningesema kuhusu hizi countries ambazo ziko within us. South Africa kidogo wako juu kidogo. Rwanda pia imesonga kidogo. Lakini in terms of kitu ni observe kwa hizo ma countries. Maana Kenya tuko juu.
Kenya tuko mbele.
Kenya tuko juu.
Tuko mbele na tuendelee na moyo huo huo.
Tuko juu. Tuko juu because I think it will take some countries about 50 years kufika mahali tumefika tuko saa hii. I'm telling you the truth.
And this
Because kuna mahali saa hii unasikia ni seti na ni saa 3 asubuhi, huwezi kunywa chai kwa tao. Hawajafungua, hawajaamka.
Na sisi hata saa 7 ya usiku.
So I'm proud to be a Kenyan.
You're proud to be a Kenyan.
Yeah. Yeah.
We are aggressive na sisi ni mahustler.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yeah.
In the spirit of hustling, piece kama hii, kwanza unaweza ni describe ni nini?
Yeah. One time nilikuwa nimetembea Masai Mara. Kuna ile mambo ya wildebeest.
So hata kitu imeisha, nimekaa kaa tu huko kwa kadesa tu huko kwa jangwa huko. Nimepoa tu hivi kivyangu na mawazo yangu. Kidogo kando ile naona kuna wildebeest inakaa. Inaelekea kwa mto kwa Mara. Wildebeest ikakuja ikaingia, ilikuwa tu drone peke yake. Ikaingia kwa mto. Kidogo hivi kuna mamba pia amengonja. Aliruka kwa maji, mamba kashika hapa.
It bled to death na ikakulwa.
Nikashindwa. Hata haikukufa. Kidogo kulikuwa sasa na protector. Hippo. Ametoka pande nyingine huko, sijui ametoka wapi. Akakuja kaingia katikati ya mamba na wildebeest. Hapa katikati kainua juu. So kitu ili left kama haina kitu ya chini, lakini survive huko, sijui kama ilikuwa huko mbele.
Wow. Powerful.
So hiyo story ilikuwa hapo.
So this is the story you're telling.
Can I show you?
I think you're mic'd, uko grounded, but maybe tunaweza twist hivi kiasi.
Oh, because yeah,
All right.
you can see the hand of the wildebeest, and the pinkish part is the mouth of the hippo. The yellowish part and the white is the crocodile.
Okay. And this is the Mara in the background.
Yeah, the Mara, yeah, the Mara Lake.
So unaanza na painting kwanza.
And I do painting first, and then I do my sculpture, and then I, yeah, yeah, yeah,
Alafu unachonga the sponge. Alafu unaifit right on location. This is amazing. And your source of inspiration is very interesting. I like that.
yeah,
Promoting local tourism as well in the process of saving the environment.
yeah.
So this one inaenda for how much?
For now, I'm selling it at 45K.
45K?
Yeah, yeah.
And you get your customers. Kenyans are...
Customers, what I'll do, I'll say about art, customers are so funny. There is the novelty class. There is the medium class, the average, the layman's class. So you come to my workshop or you come to where I am, we talk. But you know, there are some people, if you tell him this thing costs about 50K, he won't buy. He says it's not original.
Yes, that's a fact.
Sell him at 250K, he'll buy.
Mkenya halisi.
So first you weigh your customer.
Alright. Alafu kuna wale 50K hawatanunua lakini 5,000 ama 10 watanunua.
250, tano tanunua pia.
So kuna wow.
Kuna hao.
So you have to understand your customer.
Is your customer.
It's
Before you sell, take time.
take time.
Yeah.
It's some sort of complex market when it comes to art.
Yeah, that's it. That's it. Because what I would say, most of the artists are not marketers. So if you want to sell your own, first of all, you have to learn how to sell.
How to sell.
Yeah.
So there's need for the middleman in this art industry. Watu wanajua kutafuta market na watu wanajua kuuza.
That's it. That is a trustworthy person, eh?
So there's need for these.
Yes. Because also in the field of art, kuna wale macartels bado wako.
Kuna fraud mingi. Cartel bado iko. Powerful.
Yeah.
That piece of art right next to you hapo hivyo.
Yeah.
Maybe you can describe it to the viewers.
This one is an elephant. But now this one is a piece whereby you can actually play with it. Unaweza tu cheza nayo kwa hao vile unataka. Today it is kuwa an elephant. By the way, home kuna ma elephant, Mount Kenya Forest. So nimekuwa tu nikiziona kutoka kitambo kama niko mdogo. Sasa unaona kuna ile the raging elephant imekasirika, kuna ile iko tu iko sawa, kuna ile iko happy.
Na nini inaweza fanya elephant rage towards people?
Kitu ya kwanza elephant tuseme kama iko na mtoi sahi. Elephant iko na mtoi sio ya kike sasa. Huwa ni noma sana.
One in noma.
Hata usiikaribie.
Because it takes a very long time to keep it in the womb and give birth to it.
Hiyo kitu ni noma. Iko na mtoi ni noma sana. Inaweza tu kuharibu mbaya sana.
So that is an example of a raging elephant.
Yeah.
All right, so
So this one you can unacheza tu nayo vile unataka. Like now, put it this way, ni kama elephant imekasirika, ile imepiga yani imeshinda. Ukiput it this way kwa hao yako leo inakuwa tu ni elephant iko on the normal, ile iko docile, haina mambo mingi. Ukiweka tu hivi, hiyo elephant pia iko tu imefurahia tu, haina mambo mingi.
Whoa.
You see?
This is very, very beautiful, man. This is very beautiful. So the background is a painting first.
So ni art Mount Kenya, Mount Kenya.
The background is Mount Kenya, and then there's a portion of the elephant that you painted.
Yeah. And then yeah.
And then the head of the elephant, so you can play with the emotions.
Uka make it from sponge art.
Yes.
This must be very expensive, man. Or expensive ni relative.
Not really. Relative. Yes.
So how much does this go for?
Ah, 30K.
30K.
Yeah.
All right. YInTheMorning viewers, if you can afford, be sure to support the Kenyan artist tafadhali. Y254 Channel is our handle on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook. You can hit me up directly at It's Barrymo kwa kila mtandao wa kijamii. And we're with Mr. Njue himself, who is a sponge artist and is the founder of this form of art. If you have any other claims to this form of art, please hit us up so we can air it out. All right, this is another piece.
Yeah. No.
This is a Rasta
A Rasta man.
drumming with a big drum.
And a big drum. Yeah.
And ako somewhere in the sub-Sahara.
Ako kivyake anacheza.
Anacheza. What inspired this? Is this your form of lifestyle?
I'm an artist.
You're an artist?
I'm an artist in a music field, performing arts.
You're a performing artist as well.
Yeah.
Your talents are endless, my friend.
So, I would say that, kwa hii society, kumekuwa na watu wengi sana. There are those who merely na masaundi ya gun. Wanafurahia wakisikia sana. But I'm a Rasta, nafurahia hiyo sound ya big drum.
Whew. Wise words from Rastaman right here. I'm used to hearing these kind of words on Thursdays, on Reggae Thursdays, but this is a special Tuesday for us. So other people find happiness, or they find their joy, or they find their, what do we call it? Solace in the sound of a gun.
Of a gun.
But you find yours in the sound of a drum.
That's it.
And the drum is music, the drum is communication, The drum is a lot of things.
That's it. Yes, it.
So this represents the Rasta, the artist himself.
That is.
Since this is very special to you and it represents you, how much does it go for?
I'm selling it at 25K. Yeah.
25K, this one.
Yeah.
It's a beautiful piece.
Thank you.
I love it. All right, on to the next, and this is one of my favorite right here. And it represents the girl child, it represents the woman, and I think it represents the African woman. Even though in light skin, she's still an African woman, right?
Yes, yeah.
All right, so there are so many representations of a woman from the Bible. A woman is painted as somebody in the book of Genesis.
Yeah.
A woman is painted as somebody in other books where she supports a man, she supports the king. And what is a woman painted as in this particular painting?
In the Bible, as you say, in the Bible, a woman represents the church. But now here, it's a different case. Society pia kuna vile na lot. You see this girl, ako kwa mlango ya kanisa. On Yes, on the other side, kuna city.
This is the city right here.
Huyu mrembo anafanya mambo mbaya kwa church na bado kwa city.
So ako na maisha yake kwa city, but pia kuna saa zingine anajificha kanisani.
Ako na maisha yake. Akiingia kwa church, hata mhubiri hawezi sema maneno. Anachanganyikiwa.
All right. This represents the amount of power that a woman has.
That's it. Strength of a woman.
Strength of a woman.
You got it.
Be sure to tune into YInTheMorning tomorrow for Strength of a Woman. So this depicts the strength of a woman. So it's up to the woman To use it wisely.
to use it wisely. That's it.
Because naweza ona church inabomoka, so anaweza itumia kubomoa church, kubomoa society, but bado anaweza itumia ku uplift their society.
Remember, pale mwanzo wakati Mungu aliumba Adam. By the way, mi husema makosa kwanza ilifanyikanga hapo. Unaona huyu Adam akati aliumbwa Eve. Alafu akaamka. Enyewe hata hakujua kama jaja ako hapa. Hata hakumwambia thank you. Aliona tu huyu akasema, huyu jamani,
By the way, there's nowhere Adam says thank you.
Hakuna mahali alisemanga thank you. Aliamkanga tu akaona, huyu madamu ako sawa. Akasema hii si ni mbavu yangu.
Ufisi. Ufisi ilianzia hapo.
Ikaanza. Unaona? So enyewe madamu hawa wasichana wetu hawa pia wako ni powerful.
All right.
Lakini pia wanafaa kuwa wise.
They should be wise.
Yeah.
I like how there's a lot of deep stories around or within your art. So what comes first? Is it the story or the art, and then you can depict the story from the art?
What I would say that is first, a story comes as a poem. Mimi ni poet, a poet.
Poet.
Mimi napiga poetry.
Bado a drama, bado a reggae artist.
Yeah.
Powerful.
So kitu kwanza inaingia kwa akili yangu kama ni poem. Kama si poem, ni muziki. Kama si muziki, ni picha. So you find that kwa workshop yangu utaweza kuona vitu tatu imetoka kwa kitu moja. Kuna picha, kuna muziki naongea kuhusu kitu kama hii, kuna poetry naongea kuhusu kitu kama
So sometimes you even kill four birds with one stone.
Ndio hiyo, tuseme kitu kama hiyo.
Okay, Strength of a Woman ina go for how much, my friend?
Nauza 50K.
This one goes for 50,000.
Yeah.
It's an oil painting.
Yeah, oil painting.
All right, and I like the sisal edges as well.
Yeah.
And it's pure beauty in the studio.
Thank you.
All right, on to our last piece right here, which is the bag. And this is made from
Sisal and wool. And leather on top.
Sisal and wool. All right. So the colored parts are sisal.
The colored part is wool. Sisal inside.
Sisal inside.
And then you put wool on top.
Wool on top.
Yeah.
Or to bring out the colors, to bring out the beauty.
Yeah.
All right. And then there's leather.
Yes, leather.
All these are locally Available.
available. Yes.
All right. So how much could a bag like this go for?
3,500.
3,500.
Yeah.
The leather, where do you get the leather from?
There's a shop at Embu town, who they are dealing with leather. But sometimes I'm forced to come to Nairobi to look for it.
To look for some of the raw materials.
Yeah.
This is very beautiful and it represents the African culture to the fullest, to the max. How long did it take you to make a bag like this one?
Maybe 2 days.
Maybe 2 days.
Yeah.
All right. So you said you have a shop online, or they can get to access your goods online?
Online, yes, and FB, Makumi Njue, WhatsApp, Makumi Njue. And also a page by the name Big Hand.
Big Hand.
Big Hand. Mkono kubwa.
Oh, Big Hand.
Yeah.
The Big Hand.
Yeah.
All right, and you also have a physical store.
Please.
Oh, the Big Hand.
Big Hand.
Oh, wait.
Yeah.
All right.
That's
Makumi Njue. Yes, let me just talk to the YInTheMorning people for a while, then I'll get back to you.
Yeah.
So YInTheMorning fam, Makumi Njue is all the way from Embu County, and on Y254 we like to represent all the counties in the country. And if you are watching us from any county and you have talent and you have something to show the country, just hit us up on Y254 Channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook, or you can hit me up directly at It's Barrymo on every social media platform. And you can be like Makumi Njue, who's trying to save the environment and making money while at it. Makumi, your last remarks to the people who are watching us right now, and talk to them about the environment, because we are in that spirit of protecting the environment.
Yeah.
There was a seminar in France, or a conference in France, and people agreed on some things that, or some measures that we should take to protect our environment. What will agree on paper, but it's not really happening.
Yeah.
So you can talk to the people and tell them your view as somebody who comes from around Mount Kenya and is recycling to make money.
First, I would say that environment is of essence, very important. As you said earlier, when you destroy environment, you're destroying yourself. So first thing you wake up in the morning, think of what surrounds you. What can you earn to make it better? Not even for you.
Don't think of what you can take, what you can add.
Yeah, don't think of what you can take. Think of what you can add to make it better. And don't think of yourself. Think of the generation which are coming. Sababu kama saa hii nimesema ukiharibu mazingira leo, ile mtu ako mdogo saa hii, ukimwambia kuna mtu inaitwa fulani, hiyo species itakuwa imeenda. So kitu pia nimeona sana nikisema ni mambo kama ya the medicinal trees, because they are very good at doing art pieces. Hii miti ni miti ya muhimu sana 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 sana, because even the medicine companies are using those trees to kutibu watu.
Wanatumia hizo miti. So you cut one today, that's it. It will take 100 years to grow up.
Thank you very much, Mr. Njue.
So
There's one last piece right there, and it's special. You told me it's special. Tell me why it's special. Maybe you can pull it out and we can show it to the people as we wrap this up.
Yeah.
Whoa.
This thing is special. This one is a gift to Y254.
Woo.
It's a gift to Y254.
Yes.
Mimi ni msanii.
I see you are a well-cultured gentleman. You come to people's houses with gifts.
Mkono mtupu haulambwi.
Thank you very much. This is a piece to us, and this is for Reggae Thursday.
Yeah. Yeah.
As a reggae artist, you're representing for the culture. I see the logo for Y254 as well, and I see the Reggae Thursday right there, and I see your watermark.
Yeah. Yeah. Yeah.
You're still doing business in the process.
Yeah.
I see a lion and I see a flag.
Yeah.
Thank you very much, sir, for...
So, what I would tell my fellow artists, art na patient. I remember mimi mwenyewe wakati nilitoka, nilikuwa huku Nairobi. Wakati kaunti zilianza, ilibidi nikaenda home, nione kama nita introduce mambo ya art huko Embu. Mahali nilifungua workshop yangu, a man, I stayed for 2 good years. Nikiamka asubuhi, nafunga jioni, Monday to Sunday. 2 good years. Mpaka time fulani ikasemekana ati Kibaki anakuja Runyejes kama ni president. Sasa nimekaa hapo kwa job yangu. Kidogo madam fulani akakuja machine. Ameng'ara. Anaongea kizungu kingine hata sisikii anasema nini. Nisikia tu amesema utafunga job. Akashindwa, kwani nafunga job? Kidogo mwingine akaingia, sasa kijana akaingia na suti yake akasema hapana, usifunge job. Wafanya hivi, hizi video kwa angalia vizuri, watu wasikanyange. Mimi hata sielewi nini inaendelea. 2 years sijui nini inaendelea sasa kwa hiyo siku yani. Kidogo na lori ya Public Works na mamalam inakuja hapo inaegeza hapo inamwaga malam. Nikashindwa nini inaendelea tena hapo, kwani ni nini? Sasa mtu wa tatu nakuja akaniambia, unajua ni Preso anaongea na watu akiwa hapa. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kuuza painting. Nikauzaga 8,000.
President Kibaki alikuja akaongea na watu hapo kando yako.
Kibaki. Alisimama kwa hiyo mahali yangu hapo. Akaongea na watu. Sasa kutoka kwa ile umati na wale walikuwa wamekuja nao, kuna pesa nilikuwa nimepiga inahusu mambo ya slavery ambayo imeletwa na politicians kupitia mdomo. Sasa nilikuwa nimepiga chain, mtu ameshika chain na mdomo, alafu imefunga miguu ya watu, hawatembei. Vile mapolitician wamechukua Wakenya siku hizi.
Who bought this piece?
Sasa lady alikuwa na nafikiri alikuwa convoy ya president.
Oh, alikuwa kwa convoy ya president. Will you get to talk to the president maybe? Ama alikuwa mbali kidogo?
I know. Alikuwa I was not, sikuwa mbali.
But this was
By the way, nilikuwa tu just about 3 meters.
3 meters.
Lakini singebonga na yeye. Sababu alikuwa tu mbele yangu, nilikuwa huko nyuma.
All right. But this day marks the day that you sold your first art piece after 2 years of hard work.
That's it.
Thank you very much, sir, for coming through to YInTheMorning.
2 years. Thank you.
Makumi Njue on YInTheMorning, a sponge artist, is the founder of this form of art. And if you have claims otherwise, just hit us up on Y254 Channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook. Or you can hit me up directly at It's Barrymo. It's Entrepreneurship Tuesday, and Hilda Wathithi is coming up next with another artist who's finding his way to get to the top and making some back off his talent. So don't go nowhere.